Karibu katika sehemu ya pili ya msimu wa pili wa simulizi nzuri iitwayo Mfungwa. Umeona eh? Katika sehemu ya kwanza season 2 tuliishia pale ambapo kijana Baro mtaalamu kutoka Denmark alikuwa ametua nchini Marekani kwa kazi maalum tu ya kuweza kufanikisha mipango yote ya Mr. Alex kuweza kumnasa Albert, Ernest pamoja na Seren. Huku aliyekuwa akimuongoza kwenye kazi yake ni Bwana Eddie. Na aliposhuka aliingia kwenye gari na alimwambia yule Bwana Eddie kwamba twende kituo cha polisi. Eddie alikuwa akishangaa tu. Alisema, wewe vipi mbona shangaa, twende? Alisema Baro na kumfanya Eddie ameze funda moja la mate na kuanza safari kuelekea kituo cha polisi asijue lolote. Kwa wale ambao hawakusikiliza mpaka mwisho sehemu ya kwanza ya msimu wa pili waliishia hapo. Lakini kama ulisikiliza mpaka mwisho kabisa, yaani inamaanisha mpaka audio ikafika mwisho kabisa, basi ulisikia zaidi hapo. Unaona bwana, sasa basi tuanzie hapo alafu tunaendelea. Mimi hapa ni Director Wen, mtunzi ni Jafari Mpole. Unatupata kupitia 0677 062 012. WhatsApp huko au piga au text, lakini pia YouTube channel Simulizi Mix, subscribe kabisa yani. Kwa sababu mambo yanaendelea kunoga na kuzidi kwa matamu. Unaona bana. Lakini ukitaka kupata kazi zetu ki VIP zaidi, download Android application inaitwa SMX app inayopatikana Google Play Store. Unalipia kiasi kidogo tukisha unapata simulizi yote mpaka mwisho, haina kusubiri, haina kungoja. Huko mambo ni kibosi zaidi. Basi tuende katika sehemu ya pili kujua nini kiliendelea ndani ya simulizi Mfungwa. Upande wa pili, yule aliyekamatwa na polisi baada ya kuleta tafrani kule hospitali alikuwa heweka kipigo ili ataje sababu za yeye kufanya vile, lakini hakuwa tayari kuongea ukweli. Ilibidi arudishwe mahabusu kwanza apate kutulia na baadaye waendelee kumpa adhabu, lengo ikiwa ni kutaja kwa nini alifanya vile au kama katumwa. Walimfungia mahabusu na kumwacha atulie kwanza, huku askari wakiendelea na shughuli zao. Dakika 20 mbele tu Eddie aliweza kufika nje ya kituo cha polisi na Bwana Balo akafungua mlango wa gari na kushuka. Narudi dakika 2 tu wala sikawi. Namsalimia mara moja tu, alisema Baro na kuelekea kuingia ndani ya kituo cha polisi, huku Eddie akimtizama kupitia satellite satimila za gari na kushuhudia Baro akiingia mure bila wasiwasi kabisa. Moja kwa moja alielekea sehemu ya mapokezi na kukutana na askari pale, akajitambulisha kama ndugu wa mtuhumiwa yule aliyekamatwa. Ilibidi aletwe askari mmoja wa kuongozana na Balo kuelekea kule mahabusu alipokuwa amehifadhiwa yule mtu. Hata alipofika ilibidi asogee kwenye mlango na kushika nondo. Ndugu yako hapa amekuja kukuona, mna dakika 5 tu za kuweza kuongea, aliongea yule askari na kumfanya mtuhumiwa yule amshangae sana Baro. Hakuweza kumfahamu na kumtambua japo kwa sura tu. Yule askari alitoka na kuacha wale hao wakiwa wanatazamana. Aisee, pole sana kwa kilichokukuta. Mr. Rex ameniagiza kuja hapa leo kukupa tumaini kuwa anafanya mpango wa kuweza kutoa hapa siku ya leo, ila alihitaji ajue sana kama uliongea lolote kuhusu yeye, ajue kwamba ataanzia wapi. Aliongea Baro na yule mtu akajua kumbe wote wako pamoja. Da, aisee, wameniumiza sana lakini sikuweza kuongea lolote wala kumtaja, alisema yule mtu akimtizama Baro. Safi sana. Hapo umefanya la maana sana kuwa msiri. Wacha nikupe siri sasa, alisema Baro na kusogeza kichwa chake. Yule jamaa naye akasogeza kunongonezwa huku akiwa ameshikwa bega na Baro. Hapa jioni wanapewa pesa kidogo tu wanakuachia, maana unatakiwa uondoke kabisa hapa Marekani, maana sura yako ilishaanza kutapakaa. Ah, itabidi afanye hivyo aisee. Basi sawa. Mimi nimekuja hapa kukupa tu taarifa, hivyo usiwe mnyonge tu, kuwa tuna amani. Sawa, hakuna shida, nipo sawa tu, alisema yule, na Baro akatoa mkono wake kwenye bega la mtu yule huku akiwa anamuaga na kuondoka zake, na hata muda wa maongezi haujaisha, moja kwa moja akaelekea kwenye gari na kupanda. Watuondoke, alitoa amri hiyo Baro, na haraka Eddie akageuza gari na kuanza safari kuelekea hotelini. Dakika 3 mbele, yule jamaa mure mahabusu akaanza kuhisi utofauti mwilini mwake. Ghafla tu damu zikaanza kudondoka kutoka puani, hali iliyomshtua hata mwenyewe sijui tatizo ni nini. Mwili wake ukaanza kuhisi baridi sana, hali iliyomfanya ajikunyate pembeni kabisa kwenye kona ya ukuta. Kadri muda ulivyokuwa unazidi kwenda ndivyo hali ya mwili wake ilikuwa inabadilika, na damu mfululizo zikaanza kumtoka puani, huku koo lake likiwa linashikwa na kitu kigumu na kujikuta akianza kukohoa. Kikohozi cha damu kilitokea, jambo ambalo halikuwa la kawaida sana kwake. Askari mmoja alisogea pale baada ya kuona mtuhumiwa anakohoa sana na kutaka kwenda kumwangalia.
Alishtuka kuona mtuhumiwa akidondoka chini huku akishika shingo yake. Haraka ikabidi aite wenzake ambao nao walifika na kuona vile, ikabidi waite ambulance haraka, wakamtoa mule mahabusu na kumuingiza kwenye gari hilo na safari ikaanza kuelekea hospitali. Upande wa pili, Ernest waliweza kufika na Serene kwao na moja kwa moja wakaelekea kwenye chumba alichokuwa amelazwa kina James. Walifurahi kumuona Aren akiwa ameamka akijaribu kupewa chakula. Walisalimiana pale na dakika kadhaa wakamwandaa James na kuweza kumchoma zile sindano kwa weledi mkubwa sana. Kisha wakampa dawa za kumeza Aren kwa ajili ya kukata maumivu aliyokuwa anasikia. Walitulia sasa baada ya zoezi hilo kumalizika na stori za hapa na pale zikaendelea. Ernest alipata ujumbe kutoka kwa Mr. Henry kuwa anamhitaji. Ilibidi atoke pale na kuelekea kumsikiliza Mr. Henry ambaye alikuwa zake chumbani kwake. Ernest alipiga hodi na kukaribishwa ndani ambapo alimkuta Mr. Henry akiwa amekaa kitandani. Alisogea mpaka pale kumsikiliza. Serene ipo salama? Aliuliza Mr. Henry kujua uzima wa binti yake. Ndio, ipo salama bosi. Ah, vizuri sana. Kuna safari nilitafakari kuondoka na wewe, ila nilipofikiria kuhusu Serene nikaona kwamba niende tu mwenyewe ili uweze kuwa na Serene. Naelekea Russia, ndio nchi ambayo nilitoka, na nitakaa huko wiki mbili. Nadhani kuna mambo naenda kuyapanga, ikiwa ni pamoja na swala lako moja ambalo nimeliwekea maanani sana. Nafanya mpango wa raia wa Russia kama alivyokuwa binti yangu Serene, ili siku na muda wote ule mwe mnaweza kwenda bila hata wasiwasi wote ule. Sijui kama unalipokeaje swala hilo. Aliongea Mr. Henry na kumtazama Ernest akiwa amesimama. Aise, itakuwa mapema sana kukujibu shauri hilo. Naomba tu nitafakari zaidi ili nipate kukujibu hata hapo baadaye. Hakuna shida, fikiria kuhusu hilo, nafanya yote kwa ajili ya mwanangu Serene. Kama nilivyokuomba awali kuwa nahitaji uwe mume wa Serene, na ndio maana nimependa na wewe uwe raia wa Russia. Kaa utafakari hilo swala. Mimi natoka mara moja hapa naelekea kukata tiketi kesho asubuhi. Naelekea huko, hivyo ningependa hapo baadaye ukanipa jibu hilo. Unaweza kwenda tu, alisema Mr. Henry na kumfanya Ernest amuelewe. Aligeuka na kuondoka zake kichwani akiwa anatafakari swala hilo kwa umakini zaidi. Mr. Henry alitoka na kufunguliwa mlango wa gari na dereva wake akapanda, na safari ikaanza kuelekea kule uwanja wa ndege. Ilibidi Ernest amfuate kaka yake na kumchukua akaelekea kwenye bustani nyuma ya nyumba kuongea, maana hawakuweza kukaa ndugu hao kuongea. Asante sana doko kuweza kunisaidia hadi kutoka gerezani. Umetumia akili nyingi sana hadi kulifanikisha hili swala, maana bila kuwashirikisha baadhi ya watu kama huyu mbaba ambaye alikuja kunisaidia kutoka gerezani, sidhani kama ingelikuwa ni rahisi kwa kuweza kufanya wenyewe. Aliongea Albert wakiwa wamekaa kwenye bembea na mdogo wake. Ya, nimegharamika sana hadi kuwapata hawa watu. Oscar amehusika kwa mchango mkubwa sana hadi kumpata huyu mbaba Otieno, na baba wa watu alikuwa kashaanza maisha yake ya kuwa mwalimu, lakini nilimvuta kutaka kufanya kazi na kumwahidi pesa ndefu. Kuna msichana pia ambaye alikuwa kwenye kampuni ya Moren akiwa anahakikisha kwamba hamuonekani kila sehemu ambayo mlikuwa mnapita kutokea gerezani. Hivyo tulijipanga vyema kabisa hadi kufanikisha hili, na wote hawa ni watu wa Kenya, alisema Ernest na kumfanya kaka yake amshike kichwa huku akiwa mwenye kutabasamu kuona kweli wamefanya jambo la maana. Naona upo karibu sana na mtoto wa tajiri. Ndio, nimepewa kazi ya kumlinda muda wote yani. Na sasa hivi amekuwa mpenzi wangu, ananipenda kupita maelezo yani. Hujaacha tabia yako wewe, aliongea Albert huku akicheka, naye Ernest akabaki kutabasamu tu. Alimtazama kaka yake akiwa anafurahi sana kwa uwepo wa yeye Ernest pale. Alibeza mate na kuona ndo muda pekee wa kumweleza haja yake hali halisi iliyotokea nyumbani Dar es Salaam. Kaka Albert, aliita Ernest na kumtazama kaka yake ambaye aligeuka akiwa mwenye kutabasamu usoni akimtazama mdogo wake. Niambie dogo, alisema Albert akiwa makini sana kumsikiliza mdogo wake. Tumebaki sisi wawili tu katika familia ya Mzee Gama, alisema Ernest na kumfanya kaka yake taratibu aanze kupoteza tabasamu lake usoni. Wawili? Una maana gani kusema hivyo? Walipoona hutaki kabisa kuambia ukweli wa zile password, wakaifuata familia yetu na kuamua kutufanyia unyama nyumbani kwetu. Wameua wazazi wetu na kuchoma nyumba kabisa, na tangu siku hiyo wamekuwa wakinitafuta kwa hamu kubwa sana hadi leo hii nikamate ili wanibane niseme kuhusu wewe, alisema Ernest, na maneno yake alipenya kwenye ngoma za masikio ya Albert ambaye alihisi shoti kimpiga mwilini. Unasema baba yangu, mama yangu wameuawa?
Alijikuta akipatwa na kigugumizi Albert baada ya kuipata taarifa hiyo ambayo kwake ilikuwa ni ngeni kabisa. Ernest alibaki kutikisa tu kichwa kuashiria ndio wazazi wao wameuliwa. Nani alifanya hivi? Bila shaka ni yule Mr. Alex ambaye kila siku na kila saa kila dakika anatufuatilia tu kuhakikisha kwamba anapata zile password za ile faili. Kwa nini kuniambia mapema Ernest? Niliamua makusudi tu ili nisikusumbue kwa kuwa ungepandisha hasira gerezani na kushindwa hata kupata akili ya kutoka. Nilisubiri tu utoke ndio nikueleze ukweli huu. Sisi ni yatima kaka Albert. Hatuna baba wala mama pia. Na Mr. Alex ametufanya tuwe yatima leo hii. Alisema Ernest akionekana kutokwa na machozi akikumbuka tukio hilo. Albert akamtazama mdogo wake na kujawa na uchungu juu ya wazazi wake. Alimshika mkono kumfariji mdogo wake ambaye alishindwa kujizuia kumwaga machozi pale. Na nimekuelewa Ernest, sisi ni yatima kwa sasa. Ila kwa hili sitakaa kimya kulifumbia macho. Nitamtafuta popote pale alipo Mr. Alex. Lazima atalipa kwa alilofanya. Naomba tuwe pamoja kulifanya hili, naamini kwamba hata Mungu atatusimamia kwa hili, maana tunalipa kwa kile tulichofanyiwa. Tukikaa kimya ni dhambi kubwa sana, hata sasa hivi wazazi wetu wanaumia sana huko walipo. Hebu tuwe pamoja, alisema Albert kama kaka mkubwa akimfariji mdogo wake ambaye alikubaliana kaka yake, wakashikana mikono kuashiria umoja wao. Basi walikaa pale wakijaribu kusahau kilichotokea muda mfupi, wakawa wanaongea habari nyingine kabisa. Mr. Henry amenitaka leo kwamba anataka kunitafutia uraia wa Urusi huko kwao, na kesho ndo anasafiri, hivyo jioni nimpe jibu la kueleweka. Amefanya yote kwa kuwa anahitaji niwe na mwanae, na akihitaji hata nimuoe kabisa, alisema Ernest na kumfanya kaka mtizame. Unamwamini kwa asilimia ngapi huyo Mr. Henry? Usipende kuona wema usoni tu kwa mtu na machache aliyokufanyia ukaamua kutoa maisha yako kwa ajili yake, na mwisho wa siku ukapata matatizo wewe. Siwaamini kabisa mimi matajiri kwa asilimia zote. Kwa makini nao, usikubali kila kitu anachokisema ukihisi kwamba ni cha wema kwako. Huyo Mr. Alex alikuwa anafanya kazi na mimi, ila akanibadilika na matokeo yake ndo kama hayo unayoona. Amekuwa adui mkubwa sana kwangu, alisema Albert akimpa maneno mdogo wake. Kwa nini mwambie hapo baadaye, maana kesho tunaondoka kwenda huko. Mimi hilo swala nina wasiwasi nalo, na wasiwasi nalo sana mdogo wangu. Nakupenda sana na kama unavyoona tumebaki wawili tu, hivyo sitapenda uingie kwenye matatizo. Moyo wangu mzito sana juu ya swala hilo. Usikubaliane kwa hilo muda huu. Kama kweli ulipangiwa kuwa na mwanae, mkaja kuoana hapo baadaye, basi hakuna haja ya kuweza kutafuta uraia wa Russia sasa hivi. Ukimuoa tu binti yule, basi moja kwa moja wewe ni raia wao. Hakuna haja ya kutafuta uraia kwa sasa, alisema kaka mtu, na Ernest akaelewa na kuwa na jibu tosha la kuweza kumjibu Mr. Henry hapo baadaye. Sawa, nimekuelewa kaka, nitamweleza hivyo, aliongea Ernest na kuendeleza maongezi mengine kabisa. Baada ya muda Ernest alinyanyuka kutaka kuelekea ndani. Nisaidie simu yako, mimi bado niko hapa, alisema Albert, na Ernest akatoa simu yake na kumpatia kaka yake simu yake na yeye akaondoka zake. Albert alipochukua tu akaanza kuandika namba, kisha akapiga na kuweka simu sikioni kusikiliza ikiita, na sekunde chache ikapokelewa. Halo. Halo. Nani mwenzangu? Albert. Albert yupi? Bila shaka ni Mr. Alex. Na jina Albert lililo kichwani mwako kwa sasa ni moja. Na unamfahamu kabisa yani. Nipo uraiani kwa sasa. Sasa ulikuwa ukitumia pesa zako kunikandamiza hadi kunifunga gerezani. Sasa nimetoka. Usihangaike kunitafuta. Na kutafuta we sasa popote pale ulipo. Ulichokifanya kwa familia yangu katu katu siwezi kukuacha ukiwa hai, aliongea Albert akiwa na hasira dhidi ya Mr. Alex ambaye alikujua kwamba ni Albert alishtuka sana, lakini akajikaza tu. Albert, wewe bado ni kijana mdogo sana unajua. Tatizo umekuwa hutaki kuongea kitu, tukayamaliza tu hayo yote yasingetokea. Sikutaka kufanya vile, ila uliponiwekea biashara ya midoli kwenye ile faili, ukahisi kwamba umeniweza, ndio hukumu yake ikawa hiyo. Sasa usikasirike sana, ni uzembe wako tu. We Fara, nakwambia siku nikija kukutia mikononi mwangu utanieleza kwa herufi kubwa. Naweka nadhiri kwamba sitokuacha ukiwa hai, alisema Albert na kukata simu na akionekana kukasirika sana. Mr. Alex hakuwa na hali wala furaha baada ya kujua kwamba mtu aliyemsababisha kufungwa gerezani anamtafuta. Alijikuta akipata mawazo juu ya mtu huyo na namna atakavyoweza kumkabili. Nyumba nzima walikuwa wakitembea wao tu, na ni kwa sababu Mr. Henry alikuwa ametoka.
Serene aliwapa uhuru wa kufanya lolote mule ndani bila kuhofia kitu. Hata Aren na James waliweza kutembea kote mule ndani, kuzunguka ndani ya jengo wakijaribu kuweka mambo sawa. Walielekea kwenye bustani kutulia wakiangalia angalia tu mandhari ya nje, maana tangu walipoingia hawakuweza kutoka. Nimefurahi sana kuwa nje ya gereza mpaka muda huu, japo najua kwamba kuna ugumu mkubwa sana wa kuweza kuishi kwa amani, aliongea James akiwa ametulia na Aren sehemu, kila mmoja akiwa anasikiliza jeraha lake. Bado sisi tunahesabiwa kama ni wafungwa hadi sasa. Swala la kutoka ndani ya nchi hii wasikufahamu, maana ukiishi humo humo lazima utaonekana tena kukamatwa, alisema Aren. Hapo nasubiri tu nipone niondoke, siwezi kuendelea kuishi hapa Marekani. Unataka kwenda wapi? Ah, narudi kwetu Ghana, alisema James. Afrika itakuwa ni vizuri kama ukienda huko. Ni vigumu sana kukufuatilia hadi kukukamata. Kuna jambo nahitaji kulifanya na Albert, kisha baada ya hapo nitaondoka na mdogo wangu tukajichimbia hata Madagascar huko. Ila yeye mwenyewe amependelea kwenda Brazil ambako ndio familia yake ilipo, alisema Aren. Ingekuwa vyema kila mtu kama akianzisha maisha yake mapya kabisa. Kuishi au kwenda sehemu mkiwa mko pamoja wawili haitaleta picha nzuri. Mtashtukia kwanza mapema sana kuwa mlipotoka ni wapi na mkajikuta mnakamatwa tena mrudishwe Oregon. Ushauri wako mzuri. Ila kwa Oregon hapana, siwezi kurudi tena hata kwa namna gani. Hivi unafahamu kikamatwa kwa sababu ukirudishwa miaka yako inakuwa ni mara mbili yake? Sitakuwa mzembe kujisahau kiasi cha kufanya hadi askari wanakuja kunikamata tena, alisema Aren akijiaminisha, na James alibaki kumtizama tu na kutabasamu baada ya kujua jinsi gani Aren anavyojiamini. Hadi kufika jioni kila mtu alirejea sehemu yake kupumzika, wakijua kwamba ndo muda wa Mr. Henry kurejea. Serene baada ya kuhakikisha mambo yapo sawa alitulia zake sebuleni akiangalia television. Muda mfupi baadaye aliwasili Mr. Henry baada ya kutoka kwenye mihangaiko yake akiwa na dereva wake ambaye alionekana kubeba mizigo kadhaa na kuingiza ndani. Mr. Henry alimsogelea mwanae na kumbusu kisha akakaa karibu kabisa, wakawa wanaongea mambo yao. Naelekea nyumbani, kuna masuala nayakamilisha hapa kisha nitarejea huko, ila naomba kuwa makini sana mwanangu katika maisha yako. Maadui wanaotuzunguka ni wengi sana. Yote ni kwa ajili ya hichi kitu kidogo tulichokuwa nacho. Usikubali kupoteza chochote kile, hata kama ni kidogo kikachukuliwa na mtu baki wa nje. Hata kama nikiondoka duniani leo, hilo liweke akilini mwako, na nina imani kwamba utakuwa makini sana kwa hili, alisema Mr. Henry akimpa maneno ya maana mwanae. Sawa, nimekuelewa baba, nitakuwa makini sana kwa hilo, alisema Serene akimwaminisha baba yake. Baada ya muda aliwasili Ernest pale na kuweza kusalimiana na Mr. Henry, wakakaa na kuongea kikubwa hasa ni kuhusu swala lile ambalo alimwacha atafakari kusudi atakaporejea azungumze na Ernest mwenyewe. Hakutaka kupindisha maneno, alimuelewa kama vile alivyokuwa amepewa ushauri kutoka kwa kaka yake kuzidi kutetea hoja yake ya kutotaka kuwa raia wa Urusi. Haikuweza kumkasirisha wala kumstajabisha Mr. Henry kwa kuwa swala hilo lilikuwa ni kama pendekezo tu, alikubaliana na maamuzi ya Ernest. Basi aliwacha Serene na Ernest pale sebuleni akaelekea chumbani kwake kufanya maandalizi ya safari yake. Kwa nini umekataa shauri la baba? Mbona sioni ubaya kwa jambo hilo? Aliongea Serene akimtazama Ernest. Sio kwa sasa Serene. Bado tuna mambo ya kufanya na muda ukiruhusu tu nitahitaji kufunga ndoa na wewe. Hivyo itakuwa ni njia tosha kwa mimi kuweza kuwa raia wako. Wacha tukamilishe kwanza mambo mengine alafu hayo mengine yatafuata tu, alisema Ernest akimtizama Serene na kubaki wakiangaliana tu. Maneno yale yakazidi kumwaminisha Serene kuwa kwamba Ernest kweli ana malengo naye ya maisha. Alijikuta akisogea na kupeleka kinywa chake kwenye mdomo wa Ernest ambaye naye alishiriki tendo hilo la dakika 3 kisha wakaachana huku kila mmoja akimtazama mwenzake kwa namna yake. Nakupenda Ernest. Naomba niwe nawe siku zote, Serene kwa hisia, huku akishika nguo ya Ernest aliyekuwa amekaa karibu yake akitabasamu mwanaume kwa kuona jinsi anavyopendwa na mrembo huyu wa Kirusi. Alisogeza mikono ya Serene na kuishika. Nakupenda pia Serene. Amini kauli yangu, aliongea Ernest na kujikuta akikumbatiwa na mrembo huyo kuonesha kwamba kakubaliana naye. Mr. Henry alikuwa akiwatizama tu akiwa kaka zake juu ya chumba chake mlangoni na kubaki kutabasamu tu akiona furaha ya mwanae pamoja na kijana Ernest. Usiku wa siku hiyo, Eddie alikuwa pamoja na Baro akiwa zao chumbani. Alikuwa akimuonesha picha za wahusika wote ambao amekuwa akiwafuatilia muda wote.
Zilitandazwa pale picha nyingi za watu tofauti tofauti wakiwemo Albert, Serin, Ernest pamoja na Oscar, ambazo Baro alikuwa akinyanyua moja baada ya nyingine. Huyu ndio mtoto yule tajiri anaitwa Serin, na ndio target ambayo iliwekwa akamatwe yeye na baba yake. Ataongea tu kuhusu yale material ya kuweza kutengeneza nuclear weapon alipokuwa ameyaweka. Na yupo yeye na mwanae tu. Hivyo wakimalizwa hawa watu wawili, mali zote zinakuwa zikielea tu. Hivyo Mr. Alex atazimiliki yeye, alieleza Eddie na kumfanya Baro kutabasamu na kuweka pembeni ile picha. Alinyoa picha ya Albert na kuitazama kwa umakini sana. Huyo ndo Albert, mtu aliyetoroka jela na ndo mtu muhimu sana ambaye Mr. Alex anamfuatilia kwa muda mwingi sana. Kuna neno la siri ili uweze kufungua faili moja ambalo ndani yake kuna vitu muhimu sana, hasa kuhusiana na kampuni ya CSE ambayo kwa sasa inamilikiwa na Mr. Alex. Naye anapaswa kufuatiliwa ili ataje hilo neno la siri. Na hao waliobaki wako pamoja naye. Na naamini kwamba hadi mtu huyu kutoka gerezani, hawa vijana wawili Ernest pamoja na Oscar wamesaidia kulifanikisha hilo. Na huyu ni mdogo wake kabisa. Yeye na wenzake wapo vizuri sana kwenye masuala ya mitandao, alisema Eddie akizidi kumfahamisha kila kitu Baro ambaye alikuwa akiwafahamu watu hao. Alichukua sigara moja kutoka kwenye kibox na kuiwasha huku akitazama picha zile, huku Eddie akimtizama tu na kushuhudia moshi ukianza kuelekea angani kutoka kinywani mwa Baro aliyekuwa akivuta. Alinyanyua bisu lake lililokuwa liko pembeni ya kiti na kulikamata vyema kabisa. Alitandaza zile picha mezani vizuri na kuiweka alama ya X picha ya Ernest. Sasa huyu ndo nitaanza naye ili kuifanya kazi iwe nyepesi. Nahitaji kumpata yeye ili nijue alipo huyu Albert. Hilo sio tatizo, na uzuri ni kwamba tunafahamu mara ambapo anapatikana huyo kijana, alisema Eddie akishika picha ya Ernest ambayo ndio Baro alikuwa amechagua kuanza naye. Sasa huyu anaishi kwa huyu tajiri Mr. Henry na ndio anatembea naye muda mwingi, hivyo kama tutafanikisha kumtia mikononi tutakuwa tumefanya kazi mbili kwa wakati mmoja. Maana Mr. Henry hatakuwa na mtu wa kumlinda na tutaweza hata kummaliza pia, alisema Eddie. Kama ni hivyo itakuwa ni vyema sana. Naomba ili swala tulifanye kesho mapema sana, nipajue mahali hapo wanapoishi, alisema Baro na kumfanya Eddie akubaliane naye ili hapo kesho wafike kwa Mr. Henry. Asubuhi ya siku iliyofuata mapema tu, Ernest akiwa na Serin wakiwa wanamsindikiza Mr. Henry hadi uwanja wa ndege kwa ajili ya safari ya kuelekea nchini Urusi. Mpaka wanafika uwanjani, Mr. Henry alikuwa akiwaasa kuwa makini sana, hasa kwa Ernest ambaye aliachiwa madaraka yote ya kumlinda Serin. Dakika 40 mbele abiria walianza kuingia ndani ya ndege, na hapo ndipo ikawa nafasi ya Serin kuagana na baba yake, wakikumbatiana kwa muda mrefu hadi walipoachiana. Mr. Henry alipanda kwenye ngazi ya ndege na kuingia ndani. Serin na Ernest walisimama pale hadi kuhakikisha ndege ikiwa inaanza kuruka na kuiacha ardhi ya Marekani, na wao ndipo walipogeuka na kurejea nyumbani. Huku upande wa pili kwa Mr. Dani, baada ya siku kadhaa kupita nyumba na kuhisi itakuwa kazi yao imefanikiwa, waliona wawasiliane na watu wafike kule gerezani kupata majibu ya Otieno kuhusu kazi yake aliyokuwa ametumwa kumuua Aren. Walitoka wapambe wawili na moja kwa moja siku hiyo hadi gerezani Oregon ambapo walihitaji kuonana na mtu wao. Walipofika walilitaja jina la Calvin Duffy ambalo ndilo jina la Otieno lilokuwa likitumiwa huko gerezani. Kitendo cha kulitaja hilo jina tu, wale askari waliokuwa sehemu ya kuwapokea watu waliangaliana. Huyu ni mmoja wa watu ambao ametoroka akiwa pamoja na wenzake ambao ni zaidi ya wanne, alisema askari mmoja, na jibu lao likawafanya wale watu washangae kuambiwa hivyo. Hawakutaka tena kuendelea kusubiri, walirejea kwenye gari lao na kupanda. Ilibidi wampigie simu bosi wao Mr. Dani ambaye alipokea haraka sana kutaka kujua kilichokuwa kimejiri gerezani. Aliweza kueleza taarifa zile za kutoroka gerezani kwa Calvin Duffy na haijulikani ni wapi alipotokomea, maana wanasakwa na askari wafungwa waliotoroka popote pale ndani na nje ya Marekani. Mr. Dani taarifa zile zilimshtua sana na kumfanya siamini kwa kile alichokuwa ameambiwa. Ina maana huyu niga amenisaliti. Ameenda kinyume tulivyokubaliana, aliyokuwa tushalipana kabisa kwa kazi hiyo. Upumbavu. Alijikuta akitupa simu yake ukutani kwa hasira na kuwafanya wafanyakazi wake waliokuwa pembeni yake wawe makini sana. Hakuna kupoteza muda, huyu mtu atafutwe popote alipo, aletwe hapa akiwa mzima ili nimuonyeshe kuwa sikuwahi kutapeliwa na mtu mweusi mimi, alisema Mr. Dan akitoa hoda hiyo kwa watu wake ambao walitii na kuondoka Kuanza kazi hiyo ya kuweza kusaka popote alipo Kevin Duff aka Mwalimu Otieno. Huku nyuma, baada ya kurejea Serin na Ernest na kutambua kuwa Mr. Henry ameweza kuondoka, ndipo akawa huru ndani ya nyumba na wenzao. Wakina Areni walikuwa wakitoka chumbani na kuweza kutembea tembea mule ndani kuweka miili yao sawa. Simoni muda wote alikuwa anaendelea kusoma kitabu cha Biblia huku pembeni Serin akiwa zake anabembea tu akiwa mwenye furaha sana. Alipita Jose na kumwona Simon akiendelea kuchambua baadhi ya kurasa kwenye kitabu hicho akiwa anasoma. Yaani ndio maana mimi nasema kwamba sina dini. Mtu kama wewe tangu na kufahamu ukiwa jela sijawahi kukuona umeacha kuisoma Biblia. Ajabu wewe ndio mtu wa kwanza kutoroka jela. Sasa si waumini wako tunaotaka kukufuata wewe utajifunza nini hapo? Alisema Jose kama utani tu aliyomfanya hata Seri naye aliyekuwa pembeni acheke. Hata Bwana anasema jisaidie nami nitakusaidia. Hii inaonyesha kabisa msaada wa kwanza unatoka ndani ya moyo wako, ulifanye hilo swala likikushinda kabisa ndipo hapo uombe kwake upate msaada wa milele. Mimi nimejisaidia nikafanikiwa. Hivyo ningeshindwa ningerudi kwake yeye aliyetuumba. Alisema Simon huku akitabasamu. Jose hakutaka kuendelea kumsikiliza maana kwake anaona ni kama mambo yasiyokuwa na ukweli. Alipiga hatua kuondoka zake eneo lile huku Serin akibaki ametabasamu tu pale. Inaonekana ni mtu wa Mungu sana wewe. Ilikuwaje mpaka ukaingia gerezani hali ya kuwa hufanani kabisa? Alisema Serin na kumfanya Simon anyanyuke na kupiga hatua hadi kwenye zile bembea. Unajua kwenye maisha usikariri kuwa wote walio gerezani ni wenye makosa. Mfano mzuri ni kaka na Ernest. Kahukumiwa miaka 15 kwa madai ya kuwa amemuua mpenzi wake kwa bastola, lakini ukiangalia tu kwa macho ya karibu tu haingia akilini. Umfanyie mpenzi wako hasa jambo kama hilo. Chuki na husuda za watu wanatengeneza, unajikuta tunatupiwa gerezani. Nikupe ushuhuda. Miaka kadhaa kabla ya kuingia Oregano, nilikuwa ni mtu wa matukio mabaya mengi sana ambayo sikuwa nayafanya kwa uwazi. Niliua mimi, nilizini na hata kubaka pia. Niliiba sehemu kubwa ambazo hutaweza kuamini nikizitaja hapa, na kumbi nyingi za starehe nilikuwa najulikana sana. Lakini baada ya kumpata mtu wa kwanza naye maisha, akaweza kunibadilisha kabisa na kujikuta naacha vitu vyote vya kijinga na kuwa mtu wa ibada na kumjua Mungu. Tulifanikiwa kuoana na hata kuweza kushika ujauzito wangu. Ila haikuwa bahati kwangu, maana siku ya kujifungua mke wangu na ndipo siku hiyo pia naye aliweza kufariki. Alikufa na mwanae katika hatua za kujifungua. Na hakukuwa na jinsi, tulielekea kufanya mazishi siku ya tatu yake, na ndio siku ambayo niliweza kukamatwa na askari, maana walikuwa wakinitafuta muda mrefu kutokana na makosa yangu ya nyuma. Nilihukumiwa miaka 20 Oregano. Na nikaanza kutumikia, lakini kila siku na kila dakika namkumbuka mke wangu. Yeye ndo alinifanya niitwe Simon hadi sasa, maana nilikuwa nishabadilishwa majina huko zamani na kuitwa majina mabaya kutokana na matendo yangu. Sasa nipo na Yesu, popote niendapo nipo naye, na hajawahi kuniacha hata pindi alijua kwamba namtegemea yeye. Alisema Simon na kumfanya Serin apate huruma kwa Simon. Pole sana kwa kuondokewa na mkeo pamoja na mtoto. Ni mipango tu ya Mungu hiyo. Hivyo anza tu maisha mapya. Umeamua kuwa hivyo, shikilia tu, usiteteleke wala kupata ushawishi wowote ule mbaya. Serin, kwa sana jiamini. Na najua kujizuia na kitu chochote kile cha kuweza kushawishi, usijali hata kuhusu hilo. Na siku sio nyingi naweza nikawacha mimi nitafute tu rada za kuondoka Marekani. Sihitaji tena kuishi huku, tunasakwa sana, haitanipa amani hata kidogo. Alisema Simon, na Serin akawa anamsi abaki wafanye mipango na watakuwa huru tu, lakini Simon hakuweza kumwelewa. Ilibidi akubali Serin mapendekezo ya mwanaume huyo aliyeamua kuondoka siku sio nyingi. Huku kwa Jose alimfuata kaka yake wakakaa sehemu na kuanza kujadili kuhusu hatima ya maisha yao. Jose alikuwa akimtizama kaka yake sehemu aliyokuwa amepigwa risasi ile, lakini kwa uwezo wa Mungu ameweza kuonesha weni na sio kama awali. Nilikaa nikatafakari sana kuhusu hatima ya maisha yetu. Kila kona sura zetu zinajulikana kwa kubandikwa matangazo kuhusu kwamba tunatafutwa sisi. Na humu hatuwezi kutoka wote kwa mkupuo na kuongozana kwa wingi wetu. Nilipendekeza kuwa niondoke mapema hapa nikafanye mpango wa kutoka hapa Amerika, maana tusitegemee kama tutaweza kuongozana kuondoka, alisema Jose. Ni kweli hatuwezi kuondoka Amerika tukiwa tuko pamoja, ila naomba kuwa makini sana na askari na kuamini na nina imani kwamba utafika Brazil salama. Acha mambo ya kiuni, anza maisha yako ya amani kabisa ili uishi bila kusumbuliwa.
Alisema Aren akimshauri mdogo wake ambaye alipokea maneno yale na kupeana mikono kuonesha kwamba wako pamoja. Huku kwa Eddie na Baro waliweza kufika nje ya jengo la Mr. Henry na kumfanya Baro alitazame kwa umakini sana. Wow, ana haki ya kwamba aitwe tajiri. Anaishi kwenye nyumba nzuri sana japo punde tu ataiacha na nahisi kwamba itakuwa nyumba ya Mr. Alex siku sio nyingi. Aliongea Baro akiwa mwenye kujiamini sana kwa kile alichokuwa anakisema. Eddie alibaki kutabasamu tu na kuona huenda ikawa kweli. Waliangalia mazingira yale hadi baada ya muda kadhaa wakaamua kuondoka na kazi hiyo akawa amekabidhiwa rasmi bwana Baro aifanye. Baada ya muda hali ya James ilianza kuona unafuu na kuweza kutembea vyema kabisa. Hata siku ambayo amedhamiria kuondoka kuanza harakati za kurejea zake Ghana, wenzake hawakuamini kabisa. Waliona kwake sio muda sahihi wa kuondoka, lakini alijiamini kwa uamuzi wake. Hawakuwa na pingamizi juu yake na kuamua kumpa ruhusa huku wakimtakia safari njema huko endako. Serin alitoa kitita cha pesa ambacho alimpatia mkononi James akiamini kwamba zinaweza kumsaidia kwenye safari yake. James alizipokea na kumkumbatia Serin kwa wema tu alioonesha kutokea mwanzo hadi sasa. Una roho ya kipekee sana Serin. Naamini kwamba Mungu atakusimamia katika masuala yako na maisha yako pia, alisema James akiwa karibu kabisa na Serin huku wenzake wote wakiwa wamesimama wakimtizama. Usijali kuhusu hilo. Sote ni binadamu, tunakuombea ufike salama huko ulipo na uanze huko unakoenda na uanze maisha mapya. Kuwa makini sana katika safari yako, alisema Serin, na James akayapokea maneno yale. Aliwaaga na wengine wote ambao pia walimtakia safari njema. Alivaa suti lake na kofia iliyomsaidia kutoweza kuonekana kwa wepesi na kutoka nje akasimamisha taksi ili mpeleke mbele zaidi. Baada ya zoezi hilo kila mtu alirudi wapumzike waangalie ustaarabu mwingine zaidi. Siku hiyo Oscar alimchukua Jennifer na wao wakaelekea walipokuwa wenzao kuweza kuonana. Hata walipofika walianza kutambulishwa kwa baadhi ya watu wakiwemo Jennifer ambaye hakuwa anawafahamu baadhi yao kama Serin, Simon, Aren na mdogo wake pamoja na Albert mwenyewe ambaye aliweza kuwaona tu baadhi kule jela kupitia kwenye zile kamera zilizokuwa zikichukua matukio. Walikaa sebuleni pale na kuanza kupanga mikakati yao ambayo Albert ndo alikuwa akiwapa ripoti kamili. Hapa nahitaji kumpata mtu ambaye ni mchoraji wa tattoo maarufu sana huko New York ambaye alimchora Aren tattoo hii ambayo naifahamu kuwa wanachora watu ambao walikuwa waliofanya unyama kwa mpenzi wangu. Hii ndio jambo langu la kwanza nahitaji kulifanya kabla sijaenda kwenye hili la pili ambalo litakuwa ni la kipekee sana. Ernest mdogo wangu ambaye amekuwa akiishi nchini Tanzania. Hadi anakuja huku ni kwa ajili ya kuweza kunitoa mimi, na kuna watu walifika hadi hatua ya kuweza kuvamia kwetu na kuua wazazi wetu. Na mtu ambaye alifanya hayo ndio mtu aliyetuma pia watu wanivamie nikiwa niko na marehemu mpenzi wangu, wakamuua nami wakanidhuru na kunipoteza fahamu. Na kuja kurudisha kuamka nipo kituo cha polisi kwa kosa la kuweza kumwambia yule mpenzi wangu. Waliamua kunitengenezea kesi hiyo na ndio sababu za mimi kuweza kufungwa Oregon. Hapa nataka niwapate wale watu wote waliofanya kile, kisha nimalizane na bosi wao, maana huyo ameniumiza mara mbili. Sidhani kama nitaweza kumaliza kwa kifo cha kawaida. Sidhani kwa kweli, alisema Ernest akionyesha kuwa ana hasira juu ya Mr. Alex. Da, poleni sana jamani. Sasa huyo mtu alikuwa akiyafanya yote kwa sababu gani? Una kitu ulimfanyia? Aliuliza Jose akiwa anamtizama Albert. Kuna vitu yeye ndivyo anavyohitaji kutoka kwangu. Kuna pesa ndefu sana naelekea kuipata, hivyo huyu alikuwa anataka kunikamata anibane niweze kumwambia pesa hizo zinapatikana vipi. Na ndio maana aliamua hata muue mpenzi wangu ili aniache mimi hadi naingia kule Oregon. Alikuwa anategemea huko sitaweza kuishi, huenda nitamtafuta nimweleze ili anitoe gerezani. Na hapo ndipo nikawasiliana na mdogo wangu hapa aje kunitoa. Ninawashukuru watu wote alioshirikiana nao vyema kabisa kuweza kufanikisha hili. Nawashukuru sana, alisema Albert, na wakina Jennifer wakapokea shukrani zile. Sasa hapa tupo wote, hebu tambueni kuwa kila mtu ana jambo lake la kusaidiwa. Tujue kuwa kuna mtu kama Jennifer huyo hapo anamtafuta mtu ambaye alisababisha kifo cha mama yake. Pia tukumbuke kwamba kuna mtu hospitalini anaitwa Johnson ambao hamjui ni kuwa mtu huyo tuliyekuwa naye kule Oregon kama mfungwa ndio kakake mkubwa na Serin, ambaye hadi sasa hivi tunaishi kwake. Sitegemee kwamba tutatengana hapa kabla hatujalipa fadhila zozote za kuishi hapa kwa kusaidiana kumtoa Johnson pale hospitali asije akarudi tena kule Oregon. Maana kuna ulinzi wa askari unamlinda kuhakikisha kwamba anapata matibabu na kurejea Oregon.
Alisema Ernest na kuwafanya hata wakina Jose wafahamu kumbe Serin ni mdogo wake na Johnson ambaye wanamjua, yani walimjua akiwa wako wote gerezani. Da, I said kweli nilikuwa sijui kama Johnson ni kaka yako. Yaani nilipanga kuondoka kurudi Brazil, ila kama ni hivyo nakubaliana na Ernest, lazima nilipe fadhila kwa wema aliyotufanyia. Umejitolea hadi sasa kakaangu yupo salama. Oregon sio salama kabisa kurudi tena kwa mtu kama Johnson, alisema Jose na kuamua kusitisha hata safari yake. Kama si tumetoka Oregon, basi lazima na mwenzetu au raiani na sio kurudi tena kule na askari Oregon, yani gerezani. Tutalifanikisha hilo swala, hakuna shida, alisema Simon akiwa ameshika Biblia yake na kukubaliana kwa pamoja kumsaidia Johnson kumtoa kule hospitali. Serin alijawa na furaha kuona watu wote pale wameafiki kumsaidia kaka yake aweze naye kuwa huru na sio kurudishwa tena Oregon. Muda huo huo kule hospitali, nesi ambaye aliingia kwenye chumba alicholazwa Johnson akamwekea drip jingine la maji, alishangaa kumwona mgonjwa huyo akianza kukohoa pale kitandani. Haraka akatoa mbio na kwenda kumuita dokta, huku wale askari wa pale mlangoni wakisimama kumtizama wajue nini kimetokea. Dr. Raymond alifika pale na kumkuta Johnson akiwa amefumbua macho kwa kitaja jina la mdogo wake Serin, hali iliyomfanya hata Dr. Raymond ajue kabisa kwamba mgonjwa wao ameanza kurejesha hali yake awali. Huku upande wa pili, baada ya kukaa na kujadiliana siku hiyo hiyo, Albert alimchagua Otieno aelekee pamoja na Aren akaonyesha sehemu ambayo anapatikana ule mchora tattoo. Huenda akawa msaada mkubwa sana wa kuwapata wale watu waliomvamia Albert siku ile na kusababisha kifo cha mpenzi wake Angela. Ernest alichukua gari na kuwapakia kuongozana nao hadi huko New York, huku mtu pekee mwenye kufahamu anapoelekea akiwa ni Aren ambaye muda wote alikuwa akimpa maelekezo Ernest ni wapi apite hadi kuweza kufika eneo husika. Njia ambazo walikuwa akizipita zilimfanya hata Otieno ashangae kuona vile. Huku mbona kama sio kugeni kwenye macho yangu, aliongea Otieno na Albert akamtizama. Unamaanisha nini? Unamaanisha kwamba nakufahamu huku? Ndio, bila shaka, alijibu Otieno, na Albert hakuweza kumuelewa chochote. Wakasubiri hadi watakapofika New York na kumweleza njia hadi nje ya nyumba ya mtu huyo anayesadika kwamba ni mchoraji wa tattoo maarufu mjini humo. Tumefika Albert, nyumba ni ile pale ambayo mtu huyo anaishi humo, alisema Aren na kumuonesha Albert ile nyumba. Alishuka kwenye gari akiwa na Aren na kuanza kuongoza njia kuelekea kule, huko Otieno akistaajabu kufikishwa eneo lile ambalo hakutegemea kabisa kwamba atafika kule. Aliwatizama na kuona ndio wanasogea kwenye nyumba ile. Ernest, unajua pale nilipofika niliwahi kufika nikiwa na Mr. Dan. Na walikuja kumua mtu kwa risasi pale pale mlangoni na shuhudia tu kabisa tukiwa tuko ndani ya gari kama hivi, alisema Otieno na kumfanya Ernest ashangae kusikia hivyo. Ina maana hata huyo Mr. Dan anapafahamu hapa? Bila shaka, na tukio mlifanya siku sio nyingi kabla ya kuingia mimi gerezani. Ilikuwa ni kukubaliana naye tu kuifanya kazi ya kumua Aren pindi ninapokuwa nimeingia gerezani, alisema Otieno na kubaki wakitilia shaka juu ya suala hilo. Waligeuka na kuwatizama wenzao wakibisha hodi pale mlangoni, na baada ya muda mlango ukafunguliwa, akatokea mama mmoja akiwatizama, wakasalimiana. Niwasaidie nini wanangu? Aliuliza mama yule akionyesha mwenye kutaka kujua kitu. Mama samahani, sisi ni wateja wa Chris hapa na ni muda hatukuweza kufika hapa kuonana naye. Leo tumekuja hapa, tunahitaji huduma yake ya kuweza kuchora, alisema Aden huku akiwa anamtizama mama yule ambaye alibaki kuangalia tu. Unaonesha kabisa hujui lolote kuhusu mwanangu Chris, alisema mama yule na kuwafanya wanaume watazamane. Na ndio maana nikasema kwamba tuna muda mrefu hatujaonana naye. Alinichora hizi tattoo hapa zote hizi, hivyo nimemleta na mwenzangu hapa naye achoro, alisema Aren kwa kujiamini sana. Hapo mliposimama zilimwagwa damu za Chris. Kwa upelelezi askari wanaonyesha kwamba walikuja watu hapa na kubisha hodi, na Chris alipofungua tu alimpiga risasi na kufanya maisha yake yakatishwe siku hiyo hiyo. Inaenda majuma kadhaa sasa tangu kifo chake, hakika bado nina huzuni kubwa sana, alisema mama mtu akionyesha kuwa na majonzi kweli kweli. Albert pamoja na Aren walijikuta wakinyong'onyeshwa baada ya kuambiwa vile na kuona hakuna jipya tena. Mtu waliyemfuata kumbe alishauawa majuma yaliyopita. Ilibidi wampe pole sana kwa kumfariji mama yule ambaye aliwashukuru kwa kuwafahamu vijana hao. Basi walipoagana na mama huyo wakarudi ndani kwenye gari, huku wenzao wakiwatazama tu hadi walipofungua mlango wa gari na kuingia na kukaa.
Albert alipiga ngumi kiti alichokuwa amekaa kwa hasira na kuonesha kwamba amefeli mpango wake. Vipi, imekuwaje huko? Aliuliza Ernest kumtizama Aren. Amewahi kupiga risasi kama wiki kadhaa zilizopita, alisema Aren na kuwafanya Otieno na Ernest watazamane na kujua huenda lile tukio alilosema Otieno mtu mwenye ndo yule yule aliyepigwa risasi na wale watu wa Mr. Dan siku ile akirudishwa kupumzika baada ya makubaliano. Sasa tunafanyaje jamani? Aliuliza Ernest, na swali lake halikuweza kujibiwa na mtu yoyote yule. Kila mtu alikuwa mbali kabisa kufikiri. Aliamua kuwasha gari na taratibu akaanza safari ya kurudi nyumbani baada ya kutokufanikiwa. Upande wa James, hadi kufika jioni siku hiyo baada ya safari ya kuungaunga tu ili asiweze kujulikana, alifika hadi kwenye kasino moja nchini humo. Aliweza kuingia ndani na moja kwa moja akaelekea kwa mhudumu pale, akaagiza kinywaji kidogo apate kuchangamsha akili. Alianza kupiga macho kila kona ya kasino hiyo akishuhudia wanawake waliokuwa uchi wakicheza kwenye majukwaa ikiwa ni kutoa burudani kwa wateja wao. Huko pembeni alipata kuona mzungu mmoja akifanya mapenzi kwenye meza akiwa amemraza mwanaume mwenzake mwenye asili ya Kiafrika na kumwingilia kinyume cha maumbile, huku kila mtu akiwa na shughuli yake, hakuna aliyekuwa anafuatilia. Bwana bwana, huyu jamaa kitu haitamuwasha na yeye akatake awe. Basi mambo yaliyoendelea, usikose kuungana nami katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 3 ya msimu wa pili. Mambo yanazidi kunoga bana. Lazima tuwafinye wote matajiri waliohusika kwenye masuala mazima ya kuweza kuwa familia ya mtaalamu Ernest. Lakini pia ndoa ya Seli na Ernest lazima tuhakikishe tunaifunga. Au wadau mnasemaje, mnabisha? Basi bwana, hayo mengine mengi tutajua ndani ya sehemu ijayo, ni sehemu ya 23. Sehemu ya 3 bwana, msimu wa pili. Mimi director wenu mtunzi ni Jafari Mpole. Imeandaliwa na kuletwa kwa Simulizi Mix Entertainment. Burudani zinaendelea, yani burudani zinaendelea. Na sisi tunaendelea kugusa hisia zote. Kufanya subscribe YouTube channel Simulizi Mix sasa hivi. Sasa hivi subscribe right now. Lakini pia kama unataka kupata kibosi simulizi kwa mpaka mwisho kabisa, yani msimu wa pili uko mpaka sehemu ya 10, unakata kiu yako ni ndani ya S-Mix hapa Android application. Download sasa hivi. Kuendelea kuburudika na simulizi bomba na nzuri kutokea hapa. Sio hii tu, yani ziko nyingi huko YouTube hazijaingia. Unaona bana? Wale ambao tunakuwa nao mpaka mwisho kabisa hapa nakupa bonus. Tunaongeza kidogo tu kupata uhondo wa mambo jinsi yanavyoenda. This is Mfungwa bwana. James alipokea kinywaji chake alichokuwa ameagiza na kupiga pafu mbili, kisha akaanza kutembea hadi pale kwenye meza waliokuwa wakifanya uchafu ule na kushuhudia akitazamwa na mwanaume yule aliyekuwa amelazwa pale. Hey James, umerudi? Aliongea kwa mshangao yule mwanaume aliyekuwa akifanywa na mzungu. Ah, nahitaji kuongea na wewe. Achana na huyu boy hapa, mimi nitakulipa, alisema James na kumfanya mwenzake ashangae. Ilibidi ajitoe pale mezani na kumfanya yule aliyekuwa anamfanya naye uchafu ule amtukane kuona kwamba amemkatisha. Nyie watu weusi mafara sana nyie. Hebu rudi hapa niku. Bana tukutane katika sehemu ya 3. Kama umemaliza mpaka hapa basi comment kwamba hebu rudi hapa niku. Ukitaka malizia tu mpaka mwisho. Kwenye comment ndani ya YouTube andika hebu rudi hapa niku, malizia mwenyewe kwenye comment. Ciao.